Sana kwa kuweza kufikia siku kama ya leo, kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naingoja sana kwa hamu, na ili kuweza kufikia series yangu ya Lawama kwenye jamii. Kiukweli, cha kwanza naweza nikasema kwamba Lawama ni series ambayo iko tofauti sana. Yaani ina vitu ambavyo ni tofauti. Sisemi kwa sababu najisifia, lakini naweza nikasema kwamba kwa zia story yake, umahiri ambao tumeutengeneza, wachezaji ambao tumecheza, kwa sababu kila msanii aliyecheza mle amecheza katika uhusika tofauti na ambao amezoea kucheza kila siku.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kitu cha kitofauti
Ni kitu cha tofauti kabisa hicho kilichokuja.
kabisa. Wakati unaongea speech yako ukasema kwamba kuna mengi ambayo umepitia na kuna vitu vingi ambavyo vilikusukuma wewe mpaka leo hii tunaona umesimama hapa. Inamaanisha kwamba umepigana kweli kweli. Nia ya kusaidia watoto wa kike hasa ni kuna kitu ambacho kilikukuta katika tasnia yako na ukasema mimi kama mwanamke ipo siku kwa haya magumu ambayo nilopitia nitasimama na nitamsaidia mwanamke mwenzangu.
Cha kwanza naweza nikasema tu kwa ufupi, kwa sababu hichi kipindi sio rasmi cha kuweza kuongelea vitu vingi vya kuhusu tasnia yangu.
Okay.
Hapa ni kwamba nafanya lashalasha. Ni kwamba nasaidia wanawake kwa sababu na vingi ambavyo vipo na siwezi kuviweka sasa hivi open, kwa sababu mimi na dokumentari yangu na pia na hitimisho la miaka yangu 23 katika tasnia.
Kabisa.
Kwa hiyo siku hiyo ndo nitakapoelezea na dokumentari yangu itafungua vitu vingi sana na safari yangu nzima ya tasnia. Kwa hiyo kuna kitu kizuri kitakuja ambacho kitawapa watu majibu yote ambayo maswali wanajiuliza.
Sasa kuna mwingine akitazama Lawama anaweza kusema Johari amewachukua watu wake ambao walikuwa Kaole, amewachukua washikaji zake, kwa sababu tunaona humo malegend mmekutana, wakongwe wa hizi kazi mmekutana kwenye hii kazi ya Lawama. Unamjibu nini mtu kama huyo? Comment kama hiyo.
Kwanza cha kwanza nitamwambia mimi sikuchukua kwa sababu Kaole tulikuwa tuko wasanii wengi, lakini hawa niliwachukua ni baadhi tu. Na nimechukua watu si kwa sababu tuko Kaole. Nimechukua wasanii ambao nimeona wana mantiki ya kucheza sehemu yangu ambayo nilikuwa nahitaji. Mimi nilikuwa nahitaji nafasi za watu kucheza. Kwa mfano ukiangalia labda sehemu ya kakaangu, nilitaka kaka mtukutu lakini mtu fulani. Nikaona hapa nitamchukua nani? Kwa hiyo kila ukitafuta huwezi kukosa, lazima utamchukua Baga tu. Yes. Kwa hiyo yani nimepanga watu kutokana na sehemu zenyewe zilivyokuwa. Labda ukiangalia kwamba namtaka mwanamke fulani. Kwa hiyo si kama hawapo wengine, wapo, lakini nikaona huyu anaweza akakava katika hii sehemu ya Selina, nikamchukua Halima. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba nimepanga kutokana na ule umahiri wa mtu alivyoweza kukava kwenye nafasi yake.
Sawa, madam, kwa kuongelea labda Bongo Movie sasa hivi, watu wengi bado wana ile tafsiri kwamba tangia Kanumba alivyoondoka Bongo Movie nayo haipo vile kama tunavyoipenda, tunahitaji iwe hivyo. Je, kwa wewe, kwa the way unavyoona sasa hivi filamu zinavyoenda, series zinavyotolewa, tunamwona Irene Uwoya akatoa movie yake, unaweza kuongea bado lile neno kwamba Bongo Movie imekufa na vitu kama hivyo?
Mimi kwanza cha kwanza huwa siwaelewi watu wanaosema Bongo Movie imekufa kwa sababu Kanumba kaondoka. Kwa sababu mimi ninachojua naweza nikatolea mfano hata kwenye siasa. Siasa pia aliondoka Mwalimu Nyerere lakini siasa ikaendelea.
Naam.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hizo waga tu ni imani potofu za watu. Katika maisha kuna vitu kuyumba. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakata tamaa, wanaona kama kitu kimeisha. Hapana, ni upepo tu. Kuna upepo mwingine unakujaga hata kwenye Bongo Flava inakuwa kidogo inayumba yumba kidogo, mambo hayaendi sawa, lakini baadaye wanakava. Mimi naweza nikasema kwamba ni upepo mdogo tu ulipita, na wenyewe si kwamba kazi zilikuwa hazifanyiki. Kazi zilikuwa zinafanyika, lakini soko la kupeleka kazi zetu ilikuwa kiukweli ilikuwa ni duni. Lakini sasa hivi naweza nikasema kwamba masoko yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba Bongo Movie haijawahi kuteteleka, haijawahi kufa. Labda kikubwa tu tuzidi kuita wawekezaji wawekeze kwenye tasnia yetu ili kusudi tupate soko, au serikali ituwekee soko thabiti la kupeleka kazi zetu, au vituo kama hivi sasa hivi unavyoona Azam, sijui kuna vituo mbalimbali tu ambavyo vinaweza kufanya kazi zetu zinaenda vizuri tu na tunauza. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tuzidi tu kuongeza juhudi ili hizi vituo vya television viwe vingi zaidi na wawekezaji waje ili tuweze kuanza kuuza kazi zetu.
Unajua ukimzungumzia Johari ni wasanii A-list kwenye Bongo Movie ambao unazungumzia, especially wa kike, au sio? Najiuliza kwa nini hatumuoni Johari akienda nchi za nje kufanya kazi na wasanii wa Nigeria the way tunavyoona wakitoka Nigeria wakija kufanya hapa Tanzania?
Naweza nikasema kwamba mimi kwenda bado, lakini mimi mwenyewe ndoto zangu nyingi na kampuni yangu Empire Lokoma ni kufanya kazi na hao wasanii wa nje. Na naweza nikasema kwamba ni hatua ambazo ninazo, na pia naweza nikasema nitaendelea zaidi kufanya kazi na wasanii wa nje, lakini soon na mimi utaniona nimeenda sehemu kufanya kazi. Unajua kila kitu ni mipango. Kwa hiyo kuna kitu nakiandaa ambacho ni kikubwa zaidi. Ndio maana nawaambia kwamba kwenye Empire Lokoma makubwa mengi yapo na yanakuja. Kwa hiyo watu tu wakae mkao wa kutulia. Unaambiwa kwamba unapokunywa Mtoli, nyama zinakuwa chini.
Nyama ziko chini.
Kwa hiyo sasa mimi naomba watu wavumilie ili wakutane na nyama kule chini.
Sawa, kwa kumalizia hili, inasemekana Bongo Movie especially wanawake hampendani sana. Tuliweza kuona birthday ya Wema Sepetu alisema kama hujamuona Bongo Movie mwenzangu alafu ni mwenzangu ni mnafiki, it means. Lakini kwenye uzinduzi wa movie ya Olema ya Irene Uwoya, wasanii wengi sana wa kike hatujawaona. Ukiangalia kama wewe ni legend, naweza nikasema hivyo. Tuliweza kuona ni baadhi tu ambao wenye ile ushikaji wake. Nini hasa tatizo, na ni kweli Bongo Movie hampendani?
Hapana, mimi naweza nikapinga hiyo kauli. Unajua kupendana si kwa sababu tu ya Bongo Movie. Kila mtu ana mapenzi yake. Na labda hapo mimi naweza nikajiongelea mimi kama mimi. Kiukweli mimi siwezi kuacha kwenda kwenye uzinduzi wa Olema, lakini sema tu ilitokea vitu viwili vitatu ambapo mimi nilikuwa niko kidogo tight na shooting na mambo ya uandaaji wa hii series yangu ya Lawama. Kwa hiyo nikaa nimeshindwa kufika kwenye uzinduzi. Lakini uzinduzi utakaofuatia na mwingine na mwingine tutakuwa pamoja. Napendaga sana kujumuika na wasanii wenzangu, especially hao kina Wema, kina Aileen, kina nani, wale ni wadogo zangu. Yes, ni wadogo zangu sanaa, ni wadogo zangu pia hata kiumri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti sikwenda kwa sehemu nina bifu na mtu, hapana. Mimi maishani mwangu huwa nina bifu na hela tu, sina bifu na binadamu. Yeah.
Kwa hiyo hauna beef na mtu yoyote katika maisha yako.
Mimi nina bifu na hela tu, siwezi kuwa na bifu na binadamu kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui na 20 mwisho.
Kuna za chini chini ya kapeti zinazungumza sana, Johari na Ray, kuna tofauti ambazo ziko, na ndio maana ile RJ iliweza kufa, na ndio maana sasa hivi tunaiona Lokoma Empire. Yana ukweli gani haya?
Okay. Naweza nikasema kwamba katika maisha kila kitu ni hatua. Hata wewe ulivyoanza maisha ulikuwa nyumbani, ulivyotoka nyumbani ukaanza kwenda kwa wewe mwenyewe kujitegemea na mambo yako.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema labda nilianzia pale, lakini baadaye nikatoka nikaenda mbele zaidi.
Kabisa.
Na katika maisha unatakiwa uwe kama ambulance.
Okay.
Usilie umekaa, unalia huku unatembea. Asanteni sana.
Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote.
Madam.
Sina ugomvi wote na sina tofauti yoyote.
Na Chuchu Hans naye pia.
Yule ni msanii mwenzangu tu, yeah, sina ugomvi wote naye.
Kwa hiyo tutarajie labda siku moja kumuona Johari na Chuchu katika tamthilia moja ama wakishirikiana.
Mtu yoyote ambaye anakuwa ni msanii, yoyote ambaye anashiriki kazi ya sanaa na kama story inamcast, basi siku yoyote tegemea utaniona nimecheza naye.
Lakini nilisikia amekushtaki yule.
Kiukweli niko hapa kwa ajili ya kuongelea Lawama na sipo kwa ajili ya kuongelea vitu vingine. Alafu maneno kama hayo siongei mimi, anaongea mwanasheria wangu.